Ninacho kiatu cha dhahabu. Hii ni tuzo ya mfungaji bora, lakini tuzo hii unaiona hapa ni under 20 mwaka 2020, 2022, 2023. Hii ni tuzo ambayo inakwenda kwenye mashamba ya miwa pale Turiani mkoani Morogoro. Amechukua striker wa kikosi cha Mtibwa Sugar chini ya umri wa miaka 20, Athumani Makambo, kulingana na kile ambacho amekipata. Na huyu ndio mfungaji bora wa michuano ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 hapa yaliyotamatika Chamazi Complex Dar es Salaam, Athumani Makambo kutoka kikosi cha Mtibwa Sugar. Athumani Makambo, na tuzo yako ya mfungaji bora, kwanza hongera.
Nashukuru sana.
Tuambie namna ambavyo umepambana kwenye michuano hii, lakini na kile ambacho umekipata.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudra zake na kunijalia kuitikia dua zangu kama nilivyokuwa nikiomba kila siku kwa kuweza kunifanikishia kuwa top scorer. Sio rahisi kwa sababu kulikuwa kuna mastriker wazuri wakina Cyprian Kachwele, kina Diki Chindo wameonyesha upinzani, lakini all in all ni kudra za Mwenyezi Mungu, nashukuru nimekuwa top scorer.
Ambacho ulianza nacho kwenye michuano wakati unakuja, mwalimu ametuambia kwamba alikuwa anazungumza na nyinyi kabla hata michuano haijaanza kwamba tunakwenda kwenye michuano, nahitaji kupata mfungaji bora, nahitaji kupata mchezaji bora, nahitaji kupata golikipa bora. Kwenu ninyi kama wachezaji, hasa wewe mshambuliaji, nini kilikuingia?
Ilikuwa inanipa confidence, inanipa uchungu kuona klabu inahitaji vitu ambavyo vipo hapa vinapatikana, na mwalimu alikuwa anatuambia kwamba tunaweza kufanya na vikapatikana. Kwa hiyo ilikuwa inanipa uchungu hasa napokuwa uwanjani muda wote nawaza kufunga. Yaani ilikuwa inanifikia mpaka naacha kuja kucheza mpira chini na kaa eneo la box pale mimi nasubiria nipewe nifunge. Yani nilikuwa na muda wote nawaza kufunga kwa sababu walimu walikuwa wanataka top scorer, na Mwenyezi Mungu amejalia tuzo zote alizozihitaji tumezipata. Mchezaji bora, top scorer na kipa bora.
Siri nini ndani mnyie kama Mtibwa Sugar mnakuwa nayo mpaka hiki kinafanikiwa?
Mipango,
Mipango kweli kweli.
walimu wazuri, tuna training vizuri. Yaani kila kitu Mwenyezi Mungu anajalia kinaenda kwa wakati. Kwa hiyo ndio siri kubwa na mazoezi. Hasa wachezaji wa Mtibwa tuna focus sana, walimu wakituambia kitu tunakichukua kwa uzito. Kwa hiyo hamna kingine zaidi, pia mazoezi. Ya hicho.
Mabeki gani wamekupa mtihani kwenye michuano hii?
Mabeki walionipa mtihani, mabeki wa Mbeya City. Kwa sababu walikuja kwanza wanafatiki, walichelewa, hawakufanya umapu. Kwa hiyo walikuja wakicheza wanajua kabisa kwamba sisi tutafungwa muda wote kwa sababu hatujajiandaa. Kwa hiyo walikuwa wanacheza man to man, afu walikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo mabeki walinipa wakati mgumu. Kipindi cha kwanza sikuwa mchezoni kabisa, lakini kipindi cha pili ndo nikafunga goli moja na nikaomba mimi sub. Mabeki wagumu sana Mbeya City. Nadhani wameonyesha upinzani hata kwenye michezo mingine.
Ni mchezaji gani wa kwenye timu za kubwa anakuvutia hasa kwenye nafasi unayocheza wewe?
Tammy Abraham.
Nani?
Tammy Abraham.
Tammy Abraham. Kwa nini Tammy Abraham?
Yeah. Tammy Abraham bwana, sijui kwa nini lakini nampenda. Kuna muda watu wanaona kama mimi kama yeye, yani hivyo Tammy Abraham.
Na hapa kibongo bongo. Mbona unacheka? Washambuliaji wako wengi.
Ah, unanipa mtihani.
Kwa nini? Wapo wengi hata kwenye kikosi cha Mtibwa.
Wapo wengi, wapo wengi.
Wewe umekosa hata mmoja.
Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi. Siwezi kusema mmoja na kwa wapo wengi. Chazi Lamfia, John Bocco, Jafari Kibaya, Kevin Sabato Kiduku, wapo washambuliaji wengi, siwezi kuwamaliza wote. Mayele, wapo wengi sana.
Mipango yako iko namna gani baada ya hiki cha Mtibwa Sugar ambacho tayari michuano imetamatika, watu wanatamani kuona pengine kwenye ligi kuu?
Mipango yangu sio ligi kuu tu, natamani kucheza soka nje. Kwa hiyo kitapokuja ofa kuongea na uongozi, mimi nitakuwa sina pingamizi, naenda timu yote itayonihitaji na uongozi ukikubali.
Kama sijakosea, uliwahi kwenda Uturuki kwenye majaribio.
Ya, nilienda Uturuki kwenye majaribio.
Nini kilitokea?
Bwana mtu alinipeleka kule Uturuki, klabu ile ya Hatay Sport ambayo ilitokea matetemeko kule, ilikuwa inahitaji kunichukua bure bila signing fee. Na yeye akagoma kwa sababu alitumia gharama kunitoa huko na kila kitu. Kwa hiyo ilitokea mvutano, nimekaa mpaka miezi mitatu. Watu wengine walikuwa wakienda try wiki moja wanaondoka. Mimi nimekaa mpaka miezi mitatu kusubiria muafaka. Kwa hiyo ni hivyo.
Wewe mwenyewe ulikuwa unatamani vipi? Aruhusu hata bila signing fees ucheze tu Uturuki.
Mimi nilikuwa naruhusu mimi kwa sababu baadaye hiyo pesa tungeipata, lakini yeye tu ndo hivyo yani.
Pole sana na kila la heri.
Nashukuru sana baba.